Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli leo Julai 3 mwaka 2020 amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa wawili akiwemo aliyekuwa kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto Tobias Andengenye. Kwanza, Rais Magufuli amemteua Dr. Philemon Sengati kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kabla uteuzi huo, Dr. Sengati alikuwa mkuu wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza na amechukua nafasi ya Bwana Agrey Mwanri ambaye amestaafu. Rais Magufuli amemteua Bwana Tobias Andengenye aliyewahi kuwa kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto na uokoaji kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Na Andengenye anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ambaye amestaafu. Wakati huo huo, Rais na Amiri Jeshi Mkuu amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya 9 kama ifuatavyo. Amemteua kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Ismail Twahiri Mlawa kuwa mkuu wa wilaya Kilombero mkoani Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Ismail Twahiri Mlawa alikuwa mkuu wa magereza wa mkoa wa Morogoro na anachukua nafasi ya Bwana James Mugendi Ihunyo ambaye amestaafu. Rais Magufuli amemteua Bi Jamila Yusufu kuwa mkuu wa wilaya ya Mpanda mkoani Katavi. Kabla ya uteuzi huo, Bi Jamila Yusufu alikuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma na anachukua nafasi ya Bi Lilian Charles Matinga ambaye amestaafu. Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mhandisi Martin Temo kuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha mkoani Pwani. Kabla ya uteuzi huo, Mhandisi Ntemo alikuwa mhandisi katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na anachukua nafasi ya Assumpta Nshunju Mshana ambaye amestaafu. Katika uteuzi huo, Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Salum A. Kali kuwa mkuu wa wilaya ya Magu. Lakini pia amemteua Bwana Wilson Samuel Shimo kuwa mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita na amemteua Kanali Matias Kahabi kuwa mkuu wa wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Kanali Kahabi anachukua nafasi ya Saada Malunde ambaye amestaafu. Pia amemteua Bwana Abbas Kayanda kuwa mkuu wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Amemteua Bwana Razalo Jacob Twange kuwa mkuu wa wilaya ya Babati mkoani Manyara na pia amemteua Bwana Toba Alnason Nguvila kuwa mkuu wa wilaya ya Handeni. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Nguvila alikuwa katibu tawala wilaya ya Longido mkoani Arusha na anachukua nafasi ya Godwin Gondwe ambaye amehamishiwa kituo cha kazi na kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam. Bwana Godwin Gondwe anachukua nafasi ya Bwana Felix Jackson Lianiwa ambaye amestaafu. Uteuzi wa viongozi hao umeanza leo tarehe 3 Julai 2020 na wateule wote wanatakiwa kuwepo Ikulu Chamwino mkoani Dodoma tarehe 6 Julai 2020 saa 4 asubuhi.